Yes, aje ni vipi mwanafamilia wa Father Media? Welcome again kwenye chaneli yetu, kwa sababu sisi tuna lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunazidi kudondosha michongo yote ama zile story ambazo zimekuwa zimemake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye platform zote ambazo unakuwa unazijua. Sasa bwana, mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani kuna sakata ambalo linaendelea likimhusu Fiston Mayele pamoja na mashabiki wa Yanga. Ikionekana kwamba mtu mzima Fiston Mayele aliweza kudondosha chati yake ama kuandika waraka wake fulani hivi akizungumza kwamba kuna baadhi ya shabiki kutoka katika klabu ambayo alikuwa anaitumikia zamani, yani Young Africans, ambaye inaonekana kama kuna sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea kati ya Fiston Mayele lakini pamoja na ushabiki kutokea katika klabu ya Yanga. Sasa maneno alikuwa ni mengi na kumfanya Fiston Mayele kufunguka vitu vingi zaidi na kwenda mbali zaidi kusema kwamba yeye hamuogopi mtu wala haogopi chochote kile, yeye anamwamini Mungu tu. Sasa mijadala imekuwa ni mingi sana, na leo hii mtu mzima Ricardo Momo ameendelea kumsihi mchezaji huyo Fiston Mayele kuwa anapaswa kuheshimu sana klabu ya Yanga, sababu Yanga ndio imempa nafasi mpaka akawa Mayele huyu tunayemtaja. Sasa Momo ameenda mbali zaidi akisema kwamba kabla Fiston Mayele hajaja Tanzania hakuwa mshambuliaji maarufu kiasi hicho ambacho sasa hivi amekuwa ni mtu mkubwa sana na mtu ambaye ana perform zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho mtu mzima Ricardo Momo ambacho ameweza kumsihi Fiston Mayele ni kwamba aiheshimu klabu ya Yanga. Na hii tu nikwambie mtazamaji wa Father Media, kama jiuliza maswali kwamba kwa nini ipo hivi, na hii ni kutokana tu na mtu mzima Mayele kusema kwamba inaonekana kuna shabiki kutokea katika timu ya Yanga alimtupia maneno fulani na kwenda mbali na kutishiana mambo ya miujiza miujiza nini nini, jambo ambalo Fiston Mayele sasa akaona kama ni too much na kusema kwamba yeye hamuogopi mtu wala hakuja Tanzania kwa ajili ya kubaki tu kuichezea timu moja ambayo ni Yanga. Yeye amekuja kutafuta maisha na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye hana timu yoyote kwa hapa Tanzania. Hayo ni maneno ya Fiston Mayele ambayo alikuwa ameyazungumza katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, mtazamaji wa Father Media. Wewe unadhani kitu ambacho Fiston Mayele anakifanya ni sahihi ama kuna ukakasi ndani yake? Basi unaweza kushare nasi kwa kudondosha comment yako, zeni sisi moja kwa moja tunakuja kupita nayo, kwa sababu lengo ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba michongo yote ama mambo yote yanazidi kukaa sawa. Kwetu sisi ni kama daraja kwako mtazamaji ambaye unatazama. Basi dondosha comment yako kitu hiki ambacho kinaendelea kwa mtu mzima Fiston Mayele. Wewe unadhani Fiston Mayele yupo sawa ama anakosea? Mimi naitwa Gervas_TZ, naiwakilisha vyema Father Media. Mimi nikwambie endelea kuifuatilia chaneli yetu bila kusahau kuonyesha uzalendo, kwa sababu bila kusubscribe michongo inakuwa haiendi sambamba. Basi mimi nikwambie dondosha, gusa neno subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa.